Naanza na salamu za Krismas. Na salamu hizi zinakuhusu wewe. Kitabu cha Waebrania kimeandika mambo mengi sana, na nilipokuwa nakitafakari kitabu cha Waebrania nikakumbushwa na Roho Mtakatifu kwamba hicho kitabu cha Waebrania kiliandikwa kwa Waebrania. Maana yake ni Wayahudi waliomwamini Yesu, lakini walikuwa wanapitia changamoto za imani ya Kiyahudi na wanachanganywa kujua sasa nini kipaumbele, Torati ya Musa ambayo ndio utamaduni wao, au imani katika Kristo ambayo inaonekana ni kitu kipya kabisa. Na huyu mwandishi alipokuwa anawaandikia, aliwaandikia akiwa anajua changamoto hizo ili kuimarisha imani yao katika Kristo. Na mojawapo aliwaambia kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Maana yake ni kwamba kila linapofanyika kusanyiko ambalo linajumuisha jamii kubwa, na hasa ikajulikana kusanyiko hilo kwenye siku hiyo ni sikukuu, sisi tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Maana yake ni hii: tunakusanyika si kwa sababu za wengine, tunakusanyika kwa sababu ya ushirika wetu tulionao na Yesu Kristo, ili kukusanyika kwetu kuwe na tija katika kuimarishana sisi kwa sisi, lakini kama jukwaa la kumhubiri Kristo kwa wengine. Kwa maana hiyo, maadhimisho ya Krismas kwetu tarehe 25 sio kwamba ndio tunajua kwamba Yesu kazaliwa siku hiyo, wala hatufanyi hivyo kwa sababu hizo, lakini tunaamini Yesu Kristo alizaliwa. Tunaamini alipozaliwa malaika ndio waliofanya maadhimisho makubwa duniani na wachungaji waliokuwa wakichunga usiku ule. Tukio hilo lilitokea na limeandikwa, na kuzaliwa kwake ndio mwanzo wa mchakato wa ukombozi wetu sisi. Kwa hiyo wengine wanaposherehekea kwa staili yao, sisi tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tarehe 25 tutakuwa na ibada ambayo tutakusanyika kama wengine, na kwa kukusanyika kama wengine, maana yake ulimwengu mzima unaposherehekea, sisi ni fursa, tutakuwa live hewani, na wengi sana watakaojumuika na sisi watapata kusikia habari za Mwokozi Yesu Kristo aliyezaliwa, lakini na ukumbusho wa salamu zetu kwao ni mtu asisherehekee kuzaliwa kwa Yesu pasipo yeye mwenyewe kuzaliwa mara ya pili mbinguni. Hizo ndizo salamu za Krismas.